Mpaka mfanyiwe nini nyie? Nani aliyewaroga? Watoto wenu wanakwenda shuleni, afisa elimu analipwa hela na serikali, anapewa gari ya serikali, anapewa nyumba na serikali, asimamie elimu. Yeye hasomeshi mtoto kwenye hiyo shule anayoisimamia, alafu mtoto wako ndiye anasomesha hapo. Neno la Mungu linasema hata wabaya wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Hakuna mtu ambaye mtoto wake atamuomba mkate ampe jiwe, au atamuomba samaki ampe nyoka. Kama afisa elimu anayetakiwa kusimamia elimu haamini hiyo elimu, inakuwaje mtoto wako akasome hapo? No wonder Tanzania ni nchi yenye madini ya Tanzanite haipatikani kwingine kokote duniani, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani ni India. Na wakataji na watu walioajiriwa na Tanzanite kwa wingi ni Wahindi. Mtoto wako anaenda kusoma shuleni, panzi ana miguu mingapi? Watoto wa Wahindi wanasoma namna ya kuchukua Tanzanite ya wajinga waondoke nayo. Alafu mko sawa tu, mnaona mko sawa tu, mko relaxed. JKT Ruvu, si Simba, si Yanga, ndio mijadala yenu. Nani amewaroga nyie watu? Dar es Salaam mna disappoint nchi hii. Nyie ndio watu ambao mlipaswa kuwa mstari wa mbele kupigania taifa hili. Taifa letu linauzwa, limetekwa, kuna state capture. Kuna kikundi cha watu wasiozidi 20 wanamiliki nchi, wanatesa watu wengine. Askari hao wanaotumiwa nao wanateseka. Tulikuwa mimi natembea, watu wa usalama wa taifa wananifuatilia. Mimi siogopi kufa, lakini unafia nani kama watu wenyewe ndio sisi? People were not serious. Lissu alipigwa risasi 16, amesimama kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Leo Rais Samia anataka kumfunga na kesi ya treason. Hukumu ya treason ni kunyongwa mpaka kufa, mtu ambaye Mungu ndiye aliyemuokoa. Leo unataka umuue. Chini ya Rais Samia, ndani ya miaka 3 amemshtaki mwenyekiti Mbowe kwa kesi ya ugaidi ya uongo ambayo hukumu yake ni kunyongwa. Leo anamshtaki mwenyekiti wetu kwa kesi ya uongo ambayo hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Alafu nani anasimama hapa anatuambia sisi twende kwenye uchaguzi ambao kiongozi wetu ameshtakiwa kwa kesi ya uongo ambayo ni ya uongo kabisa, na watu mpo mtaani mnacheza pool, mnategemea maisha yatajibadilisha yenyewe, mnategemea Mungu atatuma malaika aje kuambia haya. Nani aliyewaroga? Lazima tubadilike. Tumekuja kwenu kuwaomba kwamba badilikeni. Maisha haya hayatajibadilisha yenyewe. Maisha haya yatabadilishwa na wananchi wanaojitambua ambao wako tayari kwa mapambano ya kupigania nchi yao. Tusikubali nchi yetu hii iwe nchi ya watu wachache wanaotutesa sisi. Kila mtu anaweza kuishi vizuri, kila unatembea kwenye nchi ambayo ina umri wa miaka 63. Tulikuwa kwa mgao hapo chini hapo, gari zinakwama kwenye mji mkuu wa nchi, nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Nchi ya Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake, bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Bandari ya Dar es Salaam. Sisi tumejaliwa neema ya kila aina. Watu wetu ni maskini, wanateswa na kikundi cha watu. Tunazungumza kuhusu vitu vya kawaida, madawati shuleni. Tunazungumza kuhusu matundu ya choo. Tunazungumza kuhusu maji. Lini tutazungumza kuhusu makazi bora kwa kila mtu? Unakwenda nchi kama Norway, mtu asiyekuwa na kazi analipwa na serikali. Norway wana gesi tu ambayo sisi ukienda Mtwara na Lindi tuna gesi futi za ujazo trilioni 57.5. Tunakwenda kuomba Norway msaada ambao sisi tuna gesi nyingi kuliko wao. Norway haina dhahabu, Norway haina chuma. Norway wamewekeza kwenye akili za watu. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo.
Ardhi yenye rutuba, ardhi yenye madini, ardhi yenye miti, ardhi yenye kila kitu. Tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Nchi yetu ina watu, nchi yetu ina ardhi. Kinachokosekana ni siasa safi na uongozi bora, na hatuwezi kuipata bila kupigania mfumo ambao utatupa viongozi wanaowajibika. Sisi Chadema tumesema no reforms, no election. Sasa tunajua kuna vyama vingine puppet vitakavyotumiwa na CCM. Sisi tumekataa kutumiwa na CCM. Tunataka mfumo ambao utawezesha kura yako na mimi iwe na thamani. Leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amepigiwa simu hapa na mama mmoja, na alisema mwenyewe, hamkumsikia? Alisema yeye mwenyewe kwamba mama mmoja amempigia simu hapa Dar es Salaam, ameenda hospitali, anaambiwa anunue mkasi, anunue pamba, sina gloves. Yule mama akaona sina uwezo, akampigia mkuu wa mkoa anataka msaada. Mkuu wa mkoa akamwambia kama huwezi kununua hivyo, nenda mme wako akufanyie operation. Amesema mwenyewe Chalamila. Mpaka sasa hivi yuko kwenye ofisi ya umma hajatolewa. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa mkoa hamumchagui nyie. Mngekuwa mnamchagua, kesho yake wananchi wangemuondoa. Lakini vile vile hata yule aliyemteua hajawajibika kumuondoa kwa sababu hakuogopi wewe. Kwa sababu wewe kura yako haimweki. Rais Samia angejua kura yako ndio inamweka, angemfukuza Chalamila kutoka ofisini kwa kucheza na bosi wake. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ibara ya 8, msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi ni wananchi. Na sehemu B inasema wajibu wa serikali namba 1 ni kustawisha maisha ya watu, ni kufanya wewe utoke kwenye maisha duni kwenda kwenye maisha mazuri. Ndio wajibu wa serikali, na serikali itawajibika kwako. Sasa kama serikali inakujibu kwamba nenda ukamfanyie mke wako operation, hiyo serikali inawajibika kwako? Haiwajibiki kwako, kwa sababu inajua kura yako haiwezi kumweka madarakani. Sisi tumesema tunahitaji mfumo wa kiuchaguzi ambao kura ya mwananchi ndio itamweka kiongozi madarakani. Mkituweka sisi Chadema, tukishindwa kutekeleza yale tunayoyaahidi, muwe na nguvu ya kutupiga chini na kuweka watu wengine ili tuheshimiane katika taifa hili. Ndilo tunalolipigania. Hilo ndilo tunalolipigania. Wangapi wanaunga mkono kwamba wako tayari kuunga mkono mapambano haya ya kudai tume huru ili wote tuchague? Nyosha mkono tuone. Waandishi wa habari mnaona. Watanzania wanasema no reforms, no reforms. Bila mabadiliko ya kisheria hakutafanyika uchaguzi. Mimi na Tundu Lissu tulichaguliwa na mkutano mkuu wa chama chetu, ukatuambia no reforms no election. Hatutabadili msimamo, tutasimamia maazimio ya mkutano mkuu. Sasa kama kuna wale watu wanatuambia twende tu CCM itupe viti, sisi hatuhitaji viti vya kupewa na CCM. Sisi tunahitaji viti vya kupewa na wananchi. Ili nikisimama bungeni, ili Susan Lyimo akisimama bungeni, asisimame kumshukuru rais, asimame kukuzungumzia wewe mwananchi uliyempa kura, sio kumshukuru rais. Tunahitaji mtuunge mkono. Tunahitaji saini milioni 15 ambazo kila mtu ataandika kwenye karatasi ya petition. Iko hapa. Hii hapa. Tunahitaji kila mtu ajisajili hapa. Tutapanga mstari tukimaliza. Tutapanga milioni 15 za Watanzania ambao hawataki wizi wa uchaguzi katika nchi. Tukishazipata tutazipeleka Umoja wa Mataifa, tutazipeleka Ulaya, kila sehemu kwamba Watanzania hawataki wizi wa uchaguzi na majina yao haya. Tunaelewana vizuri? Hii kazi haiwezi kufanywa na Mgawe peke yake. Mama unayeuza nyanya, chukua jukumu hilo, kwa sababu bila hivyo hutabadilisha maisha yako, utateseka maisha yako yote. Kila mtu atimize wajibu wake. Nyie mnao saini, tulie kwanza tumalize. Nataka kumalizia mambo matatu, mtasaini. Ndugu wa Tanzania, Lissu yuko ndani na sisi tumerudi hapa. Hatutaondoka Dar es Salaam hii mpaka baada ya kesi. Tunahitaji wote tarehe 24 tukutane pale Kisutu kumuunga mkono na aone Watanzania wanamuunga mkono. Akiletwa pale aone Watanzania wanamuunga mkono. Na tutawaalika mabalozi wa nchi zote, Tutaalika nchi zote za nje, wakituletea fujo dunia ione kwamba serikali hii ni ya kidikteta, inataka kuumiza watu wanaokwenda kumwona kiongozi wao. Hatutafanya fujo, na ninawasihi usibebe hata jiwe, beba kopo lako la maji, funga kitambaa cheupe hapa kuonesha tunataka amani, lakini tunamuunga mkono kiongozi wetu ambaye amepewa kesi ya uongo tarehe 24. Na sitaki mshangilie hapa na msionekane. Sisi tutakwenda mtaa kwa mtaa mpaka tarehe 24. Tunataka siku hiyo pale Kisutu pasimame stand still. Wangapi wako tayari watakaojitokeza siku hiyo? Kama unaendesha bodaboda, kuacha siku moja haitakuzuia kura. Kama unapika chai, kuacha siku moja haitakufanya ufe. Ukiacha siku moja ikabadilisha maisha ya mtoto wako apate elimu bora, anufaike na rasilimali za nchi hii, utakuwa umemtetea yule mtoto wako, malaika wa Mungu ambaye anaandaliwa maisha mabovu na kina Samia Suluhu Hassan. CCM imekuwa madarakani kwa miaka 63, haiwezi tena kubadilisha chochote. Iko hivi, matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Haiwezekani. Matatizo ya kukosa maji, matatizo ya elimu bovu, matatizo ya miundombinu ya hovyo, matatizo ya kila kitu yamesababishwa na CCM. Haiwezekani leo CCM wakatatua hayo matatizo. Unahitaji watu wengine wenye fikra za juu zaidi ambao watabadilisha matatizo hayo. Sisi tukichukua nchi hii hatutaruhusu ajira za vijana wetu ziende China. Tutaruhusu nyie ndio mfanye kazi kwenye migodi yetu na mtengeneze utajiri miongoni mwenu. Tutafungua kiwanda cha Dar Textile ambacho kimegeuzwa kuwa magodown. Tutaleta pamba, tutatengeneza kanga na nguo hapa ili nyie mpate ajira pale Dar Textile, mfanye kazi na mjenge nyumba, muishi maisha mazuri. Hatutaruhusu kuagiza toothpick kutoka China, tutajenga viwanda hivyo hapa. Hatutaruhusu kuagiza chuma nje wakati tuna chuma. Hatutaruhusu madini yetu yachukuliwe na Waarabu na Wachina wakati watu wetu hawana ajira. Tutatengeneza hayo ndani ya nchi yetu. Tunahitaji mtuunge mkono. Tunahitaji msikie uchungu Chadema inavyoguswa, kwa sababu Chadema ni sauti yenu. Kiungeni chama hiki mkono, kichangieni. Wanasema tusipoingia kwenye uchaguzi chama hiki kitakufa. Kama Chadema inakufa kwa kusimamia ukweli na Watanzania mtaikataa Chadema kwa kusimamia ukweli, mimi nasema naife tu. Hatuko tayari kusimamia uongo ili tuwe hai. Tuko tayari kusimamia ukweli na tufe kwa ukweli huo. Kwa wale wanaotutabiria kifo, tuko nawaambia mwelewe, tuko tayari kufa kwa ukweli kuliko kuishi kwa uongo. Hatuko tayari kufumbia macho rasilimali za nchi hili kuishi. Tuko tayari kupigania rasilimali hizo zituwe ili watoto wetu waje waishi maisha mazuri. Hilo na mimi na Lissu ndio tunalisimamia. Hilo tutalisimamia mpaka tone la mwisho la damu yetu. Na walifikiri wakimkamata Lissu wakamweka ndani, tutakaa ndani tunalia. Hii tume inayotuambia tukasaini maadili, yenyewe haina maadili hata moja. Watu wanaoiba uchaguzi wana maadili? Dar es Salaam hii tuna mitaa 500. Mitaa 500. Mwaka 2014 tulikuwa na mitaa zaidi ya 200 hapa. Leo eti Chadema hii imeshindwa mitaa yote 500 na sisi imeshinda mitaa yote 500. Inawezekana kwamba hakuna hata mtaa mmoja hapa Dar es Salaam unaiunga mkono Chadema? Alafu watu wanatuambia tuende hapo tukafanya huo ujinga. Zimetumika bilioni 271 kwenye uchaguzi wa hovyo. Katiba yetu inasema ibara ya 27(2), wajibu wa Mtanzania, wajibu wako na mimi na yule na yule ni kuhakikisha unalinda rasilimali za nchi, ni kuhakikisha unapiga vita ubadhirifu. Kwenda kutumia pesa kwenye uchaguzi ambao tunajua matokeo yake tayari, huo ni ubadhirifu, ni kukiuka katiba ibara ya 27. Na ibara ya 26 inasema kila mtu ana wajibu wa kutii katiba. Tuna wajibu wa kutii katiba. Msikubaliane na uhuni. Msikubaliane na uhuni unaoitwa uchaguzi hapa.
Kama wanataka tubadilishe mifumo iwe huru. Haiwezekani leo tunaenda kucheza mechi ya Simba na Yanga, wewe bwana mwenye jezi ya Yanga, alafu refari Manara, itakuwaje? Mtu atachezewa faulu katikati ya uwanja, Manara atatenga kwenye tuta la penalti. Uongo kweli? Haiwezekani. Hii tume inayosimama inasema inaizuia Chadema kushiriki uchaguzi wa mwaka huu wakati haina mandate. Ukisoma kifungu cha 162 cha sheria, mimi nilikuwa bungeni, nimehusika kutunga sheria, hakuna sehemu yoyote inayoipa tume mamlaka ya kudisqualify chama chochote kisishiriki uchaguzi. Haipo. Katiba ya nchi, hata kanuni zao haziwapi hayo mamlaka. Ndio maana tumesema no reforms no election, kwa sababu ya watu wajinga kama Ramadhani Kailima yule. Tumekataa na hatutawapigia magoti. Tunachotaka ni haki, na haki haiombwi. Haki inapiganiwa, haki inadaiwa, haki haiombwi. Tuwe tayari kupigania haki, tuwe tayari kudai haki. Tunaelewana vizuri watu wa Ubungo? Mnanielewa vizuri? Mwisho, dada Brenda alikuwa anasema muhusike katika kuchangia chama hiki ili kijiendeshe. Hiki chama hakina fedha nyingi, kinahitaji kila mtu awe sehemu ya mapambano haya. Kila mtu mwenye Voda ashike simu yake. Kama unatumia Voda, shika simu yako. Shika simu yako. Tuna mfumo ambao tumeutengeneza ambao wewe ukijiunga nao chama unaweza ukaona kichangie kwa wiki au kwa mwezi au kwa kadri unavyoweza wewe mwenyewe. Sana sana ujiunge kwa mwezi, na hatuhitaji uchange 10,000, 20, 30. Wewe changa ile ulionayo, 500, 1000, 2000, 3000. Nani hapa miongoni mwenu akichangia Chadema shilingi 1000 kwa mwezi atakufa kwa njaa kwa sababu ameichangia Chadema? Anyoshe mkono tumuone. Hayupo, si ndio? Nani akichanga shilingi 2000 atashindwa kula mwezi mzima kwa sababu ya hiyo mchango wa shilingi 2000? Sasa shika simu, bonyeza wanaotumia Voda na tuende kwa pamoja. Bonyeza unapoingia kwenye M-Pesa, nyota 150 nyota 150 nyota 00 leli, kama unavyoingia kwenye M-Pesa kawaida. Mkimaliza mniambie. Mmemaliza? Mmemaliza? Nyota 150 nyota 00 leli. Chagua namba 4. Lipa kwa M-Pesa. Chagua namba 4 ambayo inaitwa lipa kwa M-Pesa. Tayari. Chagua namba 9, ingia malipo ya kujirudia. Malipo ya kujirudia. Namba 9. Kimaliza mniambie. Memaliza. Chagua namba 1, weka malipo ya kujirudia namba 1. Tayari. Chagua namba 3, weka namba ya kampuni namba 3. Namba ya kampuni imekuomba weka 1 1 1 3 3 3. Yaani 1 1 1 1 ziwe 3 na 3 ziwe 3. 1 1 1 3 3 3. Tunaenda pamoja? Haya. Ukimaliza hapo inakwambia weka namba ya kumbukumbu ya malipo. Andika 1 2 3 4 ndio namba ya kumbukumbu ya malipo. 1 2 3 4. Imekuomba kiasi. Sasa hapo unataka Heche ndio akutajie wewe kama ni 5,000, 2,000, 1,000 kwa mwezi lakini. Kwa hiyo ukiweka hiyo ni kwa mwezi, sio kwamba ni leo na kesho. Weka unayoweza wewe kwa mwezi. Kama ni 2,000, 3,000, 5,000 weka. Alafu ukikubali itakuomba jina la malipo. Andika Chadema kwa herufi kubwa. Neno Chadema kwa herufi kubwa. Weka Chadema kwa herufi kubwa.
Halafu ukikubali itakuomba malipo ya kujirudia kwa mwezi, wiki, mwaka. Andika mwezi. Wanaleta mfumo uwe mgumu, lakini sisi tutapigana nao mpaka mwisho. Sawa sawa, ndugu zangu. Haya, 0744 hiyo ni namba ya makao makuu. 0744 44 tena 69 69, 0744 44 69 69. Tunawashukuru sana kwa kuja kutusikiliza. Message hii muipeleke kwa wenzenu. Mapambano haya Heche hawezi kumfikia kila mtu. Nenda mshawishi mke wako, mwambie nchi inavyoibiwa, mwambie mama yako, mwambie mdogo wako, na muwe sehemu kubwa ya jeshi ambalo litaleta mageuzi katika nchi hii, ili sisi sote tunufaike na rasilimali za nchi hii. Sawa sawa, ndugu zangu. Haya, kunja ngumi Dar es Salaam tuagane wote, kunja ngumi, kunja ngumi, koroga, twende peoples. Yaani nyewe mna power inapigwa ya nguvu Kituro kuliko hapa, haiwezekani. Twende kazi, kunja, koroga. Peoples, peoples, peoples. Mungu awabariki sana, asanteni. Kesho tutaendelea na mkutano mwingine. Kesho ratiba ni wapi?